Nipe gongo. Imani ni imani. Wangapi wanaamini ndugu anatembea leo? Wangapi wanaamini anatembea leo? Wangapi wanaamini leo anatembea ndugu? Apiga hatua, nifuate. Nifuate. Acha hofu, acha kuogopa. Nifuate. Nifuate, acha kuogopa. Shinda hofu. Shinda hofu.
Anatembea.
Shinda hofu.
Huyo.
Shinda hofu.
Huyo.
Shika kabisa.
Huyo.
Hey.
Mshangilie Bwana Yesu.
Hey. Hey.
Anatembea.
Hey.
Anatembea.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwako mtazamaji na msikilizaji ambaye unatufuatilia kupitia TV, radio pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Tunapenda kufahamisha kwamba siku ya leo tulikuwa na ibada kubwa kabisa katika kanisa la Ukombozi Kibaha katika mkoa wa Pwani, ambapo mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta ya Bwana mwana wa Nabii Pastor Tetemeko pamoja na Pastor Bomani na mapasta wengine kutoka kanisa la Ukombozi walikuwa wakihudumia watu hapa katika kanisa hili. Na siku ya leo ni katika moja kati ya zile siku ambazo tulianza ibada ya maombi ya kongamano la kuvunja roho ambazo zinasababisha ama kupelekea ugumu wa maisha. Wanadamu wengi wamekuwa wakipitia magumu kwenye maisha yao na wakati mwingine wamekuwa wakikosa majibu kabisa ya matatizo walionayo. Tumeshuhudia pia watu wamekuwa wakiombewa hapa, wamefunguliwa kwa namna tofauti. Hivyo basi tayari hapa tuna kaka ambaye Mungu amefanya kitu au amefanya uponyaji wa papo kwa hapo kupitia ibada hii ya siku ya leo. Kaka huyu alikuja hapa akiwa anaumwa miguu, anatembea kwa gongo, lakini baada ya maombi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Tetemeko, kaka huyu ameacha gongo la kutembelea, sasa hivi anatembea kwa miguu yake. Maana yake Yesu tayari ameshafanya uponyaji katika mwili wake. Ninaye hapa naye atakwenda kutueleza moja kwa moja kwamba Mungu amefanya nini kwenye maisha yake. Kaka, tuambie unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa David Richard Machange, natokea maili moja Kibaha.
Kaka David, una muda gani kufika katika madhabahu ya kanisa la Ukombozi?
Ni leo hii hapa.
Leo ndio siku yako ya kwanza?
Naam.
Ehe, labda kitu gani ambacho kimekusukuma kuweza kufika katika madhabahu hii?
Nilikuwa nimekaa nyumbani around ya saa 6 hivi, wakapita watumishi wa Mungu walikuwa na vipeperushi, wakaniona wakaniambia, kaka, tunakuomba uje kanisani leo na gongo lako utalitupa. Na ndio nikasikia na ndio nikaja leo.
Kwa hiyo uliamini kwamba ukifika kanisani utatupa gongo?
Niliamini kwa kutokana na uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini sasa mpaka aliponisukuma kuwa wewe njoo utatupa gongo, na kweli nikamsikiliza, nikawa nakuja tu kwa sababu nishakaa muda mrefu, nikasema ngoja tu nikajaribu tena huku, kumbe huku ndio sehemu salama ambayo nimefika.
Aha, sasa tusiende sana huko. Hebu sasa turudi mwanzo. Tuambie, mguu ulikuwa na matatizo gani? Ni kwamba ulipata ajali, ulizaliwa ukiwa unaumwa, ulipata shida yoyote ambayo ilipelekea mguu wako ukupata matatizo?
Mguu wangu niligongwa na gari picha ya ndege, nikavunjika tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka jana, nikavunjika bega, nikavunjika na mguu. Nilipopelekwa Tumbi nikalazwa pale, kaunga ule mguu. Baada ya kuweka antena, then naenda kufungua antena, wakasema mguu umepinda, nitakiwa nirudie tena kuuvunja tena. Ikabidi uvunjwe tena Januari, nadhani kwenye tarehe 26 hivi ukavunjwa tena na nikawekewa vyuma. Ndio tangia nimewekewa vyuma, wametoa vyuma, wameniwekea muogo. Ukiweka muogo bado ulikuwa unatia vidonda. Nikawa naenda hivyo hivyo, lakini nikawa siuruhusu kutembea kwa sababu ulikuwa na maumivu makali sana nikiuweka chini. Ndio leo nimekaa, Mwenyezi Mungu anisaidia, nimekaa nje tu, wamepita watumishi wa Mungu wameniona. Kaniambia, kaka, tunakuomba ufike kanisani kwetu, shika kipeperushi hiki, tembea na hiki kipeperushi mpaka utafika kanisani kwetu, na nani leo utakuja kunieleza utatembea. Na kwa hiyo nimewasikiliza na nimekuja, ni kweli nimetembea.
Ina maana ulikuwa hujawahi kwa kipindi chote tangu mwezi wa kwanza mpaka leo, ulikuwa hujawahi kutembea hata hatua 5, 6, 10 hivi kwa mara moja?
Sijawahi kuachia gongo. Hivi gongo la pili limelazimishwa kufichwa ili niangaliwe niupe mazoezi, lakini kila nilikuwa nikukanyaga chini ulikuwa unaumwa. Ina maana ili gongo moja nimekuja na nilianza kulitumia mwezi uliopita. Yaani kutumia gongo moja, ila nilikuwa siwezi kutembea bila gongo hata moja. Nilikuwa na mawili kabisa. Ili moja ndio kidogo ulipoacha maumivu nikaambiwa tembea nao hivyo, sikia maumivu hivyo hivyo, lakini tembea. Lakini nashangaa leo maumivu yamekata, Nimetembea bila gongo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, msikilizaji na mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia TV, radio pamoja na mitandao mingine ya kijamii, umeweza kumsikia kaka yetu hapa David anasema kwamba hajawahi kuachia gongo. Na hata siku za nyuma alikuwa akijaribu kutembea kwa kukanyaga ule mguu, usiku alikuwa halali, maumivu ni makali. Sasa leo hii amelazimisha anasema ameikuja hapa kanisani akiamini kwamba Roho Mtakatifu anakwenda kumfanyia uponyaji. Na kama ambavyo mmeshuhudia hapa, ametembea kabisa, ametupa gongo na hata sasa hivi anakiri kwamba yeye amepona. Sasa turudi tena kwa kaka David. Je, familia yako na ndugu zako wengine ambao uko nao wanafahamu kwamba wewe uko hapa saa hizi?
Mimi nimetoka nyumbani, hata mke wangu hajui. Nimetoka nyumbani moja kwa moja, mimi nikasema leo ni siku ya ibada na nikaja hapa kwenye ibada. Ina maana kama itaonyeshwa kwenye TV ndo watashangaa kweli huyu kaja kanisani leo.
Hebu sasa nirudi tena tulipokuwa tunaendelea na ibada hapa, wakati mtumishi wa Mungu Pastor Tetemeko akiongoza ibada, alipokuita ili akuombee, hali yako wakati huo ya mguu ilikuwaje?
Nilitoka kwenye kiti nyuma kule nikaja na gongo mpaka mbele, na maana nilikuwa sina ujanja wa kuja bila gongo hapa. Maumivu yalikuwepo kama yale yale ya mwanzo, lakini baada ya kuombewa maumivu yametoweka, natembea bila gongo sasa hivi.
Na wakati mtumishi wa Mungu anakuombea, alipokuwa anakuambia kwamba uwe na imani tu ya kwenda kupona, kwamba kuna nguvu ya Mungu itaingia ndani yako wakati yeye akiwa anaomba. Je, kuna ishara yoyote ama dalili yoyote ambayo ilikuonyesha kwamba sasa hivi mguu wako unapona? Labda ulisikia labda kuna namna fulani, labda mguu unatetemeka, au kuna kitu ambacho kilikuwa kinatembea ndani ya mguu yako, au kuna ishara yoyote ambayo ilijitokeza wakati unaombewa?
Wakati nilikuwa naomba nilisikia kama damu imesisimuka kwenye mguu. Alafu nikasikia ubaridi. Aliponishika kichwa akaniambia lete gongo, nikampa gongo, baridi ukaisha, ndo nikapata nguvu ya kutembea.
Wakati unaanza kupiga hatua ya kwanza unatembea, ulihisi utatembea?
Sikuhisi kwa sababu kwanza nilikuwa nataka nimshike kwa sababu bado nilikuwa na uoga. Ndo alipokwepa akaniambia tembea, ndio naona mguu unanyanyuka, hauna shida. Ndio nikashangaa hapo.
Na msikilizaji na mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia hapa, kaka yetu kaka David alikuja hapa hawezi kutembea bila gongo, na mtumishi wa Mungu umeona kama hapo amekuwa anamuombea, na kaka David ameanza kutembea mwenyewe, anatembea mwenyewe baada ya kuambiwa tupa, acha gongo nifuate. Mtumishi wa Mungu alimwambia nifuate, ondoa hofu, akaanza kutembea kama ambavyo tunamshuhudia hapa, anatembea akiwa ameondoa hofu. Na umemsikia hapa amezungumza, amesema kwamba alianza kupata uoga, akataka kumshika mtumishi wa Mungu, lakini alipoambiwa tembea, ondoa hofu, akaweza kutembea, na sasa hivi kweli anathibitisha kwamba ametembea.
Nipe gongo. Imani ni imani. Wangapi wanaamini ndugu anatembea leo? Wangapi wanaamini anatembea leo? Wangapi wanaamini leo anatembea ndugu? Apiga hatua, nifuate. Nifuate. Acha hofu, acha kuogopa. Nifuate. Nifuate, acha kuogopa. Shinda hofu. Shinda hofu.
Anatembea.
Shinda hofu.
Huyo.
Shinda hofu.
Huyo.
Shika kabisa.
Huyo.
Hey.
Mshangilie Bwana Yesu.
Hey. Hey.
Anatembea.
Hey.
Anatembea.
Hey.
Anatembea.
Hey.
Anatembea.
Hey.
Aliyekuwa hatembei.
Hey. Hey.
Aliyekuwa hatembei sasa anatembea.
Hey. Hey.
Aliyekuwa hatembei.
Sasa basi turudi tena kwako. Una lipi la kuwaambia wale ambao hawaamini kwamba Mungu ama Yesu peke yake anatosha kuweza kufanya kitu au kubadilisha historia ya maisha yako? Kwa sababu wengine wamekuwa wakiamini kupitia waganga wa kienyeji, wengine wamekuwa wakiamini kupitia miungu mingine ambayo wanaiamini. Lakini una wewe umethibitisha kwamba umeugua, umepata ajali kwa muda wa mwaka mmoja uliopita. Umekwenda hospitali, umehangaika kwa muda wa mwaka mzima, ila leo kwa muda mfupi tu Yesu amefanya mabadiliko kwenye maisha yako. Amebadilisha historia ya kwamba ulikuwa mlemavu wa kutembea na magongo, sasa hivi unatembea bila gongo na maumivu yamekwisha kabisa. Una lipi la kuambia wanaokufuatilia sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, wanaotusikiza kupitia radio, wanaotazama kupitia TV na kwenye mitandao mingine ya kijamii, wenye matatizo kama yako? Kuna wengine pia wanatembea na magongo kama wewe ulivyokuwa unatembea muda mfupi uliopita. Una lipi la kuwaambia sasa hivi?
Mimi na si wenzangu ambayo mna shida, sio umevunjika mguu tu, umevunjika popote pale una shida. Mtegemee Yesu atakusaidia. Mtafute mchungaji alipo atakuombea, utatembea. Mimi nilikuwa mbishi kuliko simba. Wife akaniambia nenda kanisani, naambia wewe siendi. Lakini kwa leo nimekuja na nimepata ufufu wangu wa mguu. Yaani nawaambia kabisa ndugu zanguni, Yesu anaokoa.